Ya kwanza kwa hustlers. Asanteni sana.
Mnaona huyu mjamaa hatoshi kuwa gavana? Anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Katoo nione, wapi kura ya Katoo? Wapi kura ya Katoo? Na sasa mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu jameni. Mtatupatia mjumbe wa UDA? Mimi naona Bazuu yuko hapa na wengine. Si nyinyi mtaamua? Mtatupatia mjumbe ya UDA? Mtatupatia MCA wa UDA? Ndio tujenge ajenda ya mahasla pamoja. Na senator na women rep mtatupatia wa UDA? Ndio mwenye anaelewa lugha ya mahasla. Ama mtatafutia sisi mwingine mwenye hajui, hana network? Mtatafutia sisi? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaulize, sisi tunasema tunataka siasa ya amani. Hatutaki fujo, hatutaki wale wanatupa mawe, hatutaki wale wa matusi. Tunataka kufanya siasa ya heshima. Kila mtu auze sera yake, kila mtu akuje na track record yake. Wananchi wa Kenya ni werevu, wataamua, watachagua ni nani anatosha. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Kimana mtashindwa kuamua? Mtashindwa kuamua? Mwenye anajua shida zenu na mwenye anasikia sika zenu kwa magazeti. So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tutembee pamoja. Na mimi nakuja tarehe 30 mwezi ujao kwa kanisa yenu ya Catholic hapa. Huyu Katoo amenialika tukuje tuombe na nyinyi. Ama nyinyi si watu wa kwenda kanisani? Nyinyi mnaamini Mungu? Si mnajua lazima tuamini Mungu? Ama ni aje? Si ndio Mungu alitusaidia kusimamisha rege? Unajua hao watu walikuwa wametuletea kisirani, lakini Mungu akawakwamisha. Ama ni aje watu wa Kimana? So nimefurahi sana kuwaona. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka mjue tutatembea hii safari pamoja, na Mungu atatujalia, tutaunda serikali ambayo itajali Wakenya wote bila ya kuchagua, bila ya kubagua ni nani anatoka sehemu gani, ni wa kiwango gani. Sisi wote tunalipa ushuru na sisi wote ni Wakenya wa taifa moja. Kimana, tumekubaliana? Haya, wacha nijaribu tena. Harambee! Hawajasikia? Harambee!